Bwana, moja kati ya story ambayo imeshika kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa ni pamoja na timu nzima ya Wasafi kuwa huko Qatar. Na kumbuka kuna habari nyingi zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii, kubwa zaidi ni mambo ya kombe la dunia bwana. Sasa kupitia ukurasa wa Baba Levo, sasa alikuwa anaweka picha na video nyingi sana zikimuonyesha akiwa huko Qatar, na watu wengi kuwa wana comment na kufurahishwa na kile ambacho alikuwa anakifanya, kwani aliwajuza atakuwa anawapa story zote kutokea Katari na hivyo hawatopitwa na jambo lolote. Sasa Baba Levo bwana sikapitiliza bwana, mizuka ikakolea. Baada ya kutoa story kwa watu ikabidi aonje na vitu. Sasa Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka hapa maneno akiwa anasema anaumwa, lakini pia kuweka emoji za dawa hivi na kipimo hichi. Sasa hapa akaja kuweka maneno yanayosema kiherehere cha kunywa maziwa ya farasi hapa Katari. Sasa Baba Levo bwana huenda akapiga maziwa ya farasi, lakini siku hii ya leo tena akaposti. Hiyo posti ya mwanzo ilikuwa ni masaa 7 yaliyopita, ilikuwa ni usiku wa kuamkia leo, lakini hivi sasa amepost tena kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema hivi: Wasafi Beti please nirudisheni nyumbani. Afu akaweka emoji za kama analia hivi, afu kwenye maneno akaandika najiumia zangu, jana nilikunywa maziwa ya farasi na ngamia, utalii utanitoa roho. Sasa hicho ndo ambacho Baba Levo bwana kimemkuta huko Katari. Yeye alienda kwa ajili ya kwenda kuangalia kombe la dunia, lakini akajikuta ana test na vitu vingine, lakini alikuwa ashawapa story mashabiki zake kwamba atakuwa anawaambia kila kile ambacho kinaendelea. Sasa akaamua kutest maziwa ya farasi pamoja na ngamia, na hicho ndo ambacho kimemtokea. Sasa anaomba Wasafi Beti bwana wamrudishe Tanzania ili aendelee na maisha mengine, huenda akaja kupata madawa huko, kwani huko Katari wenyewe kunywa maziwa ya ngamia pamoja na farasi ni kitu cha kawaida tu kwao. Sasa yeye imekuwaje tena akafakamia vitu vingine? Hebu niachie comment yako, utakometisha kinoma noma. Hii ni Msasa, tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi.
Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.